Kutokea simu 2000 mawasiliano, tuko hapa na leo rais wa kitaa Nay wa Mitego anakwenda kuzindua albamu yake ambayo ina ngoma 14. Hao ni baadhi ya maraia ambao wamejitokeza hapa kushuhudia hili tukio. Niko na mwanangu hapa mfanya biashara ndogo ndogo, naye pia amekuja kulishuhudia hili tukio. Rais wa kitaa anazindua album kwa mara ya kwanza kitaani. Ni tukio ambalo hakuna msanii yeyote ambaye amewahi kulifanya. So mwanetu yuko hapa bwana, mambo vipi?
Ah, mwanangu mi poa tu, sijama tu, zinaenda.
Fresh unyama, harakati zinakwenda. Leo rais wa kitaa yuko hapa na anakuja kuzindua albamu yake, na nyinyi wananchi mnapata kushuhudia na mtapata kusikiliza hizi ngoma. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na Nay wa Mitego kufanya kitu kama hiki?
Ah, mi nimekubaliana nalo tu, sina la kuzungumza zaidi ya kukubaliana nalo hilo neno.
Wewe ni shabiki wa Nay wa Mitego?
Mshabiki wa Mitego.
Ni ngoma gani ya Nay wa Mitego ambayo unaikubali hasa?
Ngoma zote nazikubali.
Ipi? Kuna moja ambayo utakuwa unaikubali sana kuliko zote, ipi hiyo?
Ah, wanangu, yani ngoma zote tu ndo nazikubali yani.
Mayai shilingi ngapi lakini?
400.
400.
Eh, yanatoka.
Yanatoka? Au sio? Bwana, big time kwako mwanangu. Bwana, tumekutana na watu ambao unapoona t-shirt inajielezea rais wa kitaa. Sikiliza kupitia kaweka hapo mitandao ambayo unaweza kuipata hii album na vitu kama hizo. Masela ni wengi bwana, mambo ni vipi?
Eh bwana, mambo poa ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama dawa.
Unafahamika kama nani?
Eh bwana, anafahamika kama Sauti ya Radi.
Sauti ya Radi.
Au DJ Cloud.
Wewe ni nani kwa Nay wa Mitego na ukaribu gani na Nay?
Nay wa Mitego, cha kwanza mimi jirani wake, lakini cha pili pia ni dereva kijiweni kwa shughuli zake ndogo ndogo, waga anamsaidia saidia pale Nay wa Mitego.
Ni msanii wa kwanza kufanya kitu kama hichi, kuzindua album kitaani akiwa na watu wake ambao mashabiki ambao wanausikiliza muziki wake. Kwako kimejenga kitu gani na una lipi la kuwaambia wasanii wengine na una lipi la kumwambia Nay wa Mitego kwa kitu ambacho amekifanya?
Kwangu ni kitu kikubwa kwa msanii mkubwa kama Nay wa Mitego kufanya hivi, kaonesha njia kwa vijana na kwa wasanii wengine, kafanya jambo la kimataifa. Kwa hiyo nampongeza sana Nay wa Mitego. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee wangu.
Haina noma ndugu yangu.
Sana. Bwana, hawa ni baadhi tu ya maraia ambao wamejitokeza eneo hili kuja tu kushuhudia uzinduzi wa albamu ya Rais wa Kitaa Nay wa Mitego, ambapo leo anakwenda kuizindua rasmi kabisa albamu ambayo ina ngoma 14 humo ndani. Kama hujapata time ya kuisikiliza, basi naenda kwenye mitandao yote ya kusikiliza na kupakua muziki, utaweza kuisikiliza hiyo album. Sisi tuko hapa ni kukujuza ambayo yanaendelea hapa. Nyuma ya kamera yuko direct Aaron Minute Mswahili Vida, mwasilishaji kutokea huku kwetu Uswahilini. Twende tukasikilize kuna jambo gani huku, Nay ana nini kama kumshinda go.
Tangu nianze career yangu, labda hii inaweza kawa mara ya pili au ya kwanza kuita waandishi wa habari. So mi sio mzuri sana kwenye kuzungumza, lakini leo inabidi nizungumze. Niwashukuru kwa kufika, pia kwa kuchukua time yenu kwa kuitikia wito. Okay. Sawa. Hii inaweza kawa ni shughuli yangu ya kwanza kama sio ya pili tangu nianze mziki kuita waandishi wa habari. Pia nimefurahi na niwashukuru waandishi wote ambao mmejitokeza kuja kunisikiliza nataka kusema nini. Inakuwaga sio ndogo kwa sababu mi sio mwongeaji sana kwenye media. Mi ni mtu wa kuimba sana kuliko kuzungumza. So niseme shukrani kwa time yenu. Pia shukrani kwa watu wote ambao mmeacha shughuli zenu wananchi, na kuja kunisikiliza kujua rais anataka kuzungumza nini. Kwanza kabisa nia na madhumuni ya kufanya hii place hapa, najua wengi hasa kwa waandishi mtakuwa mmestaajabu. Mmezoea kupelekwa kwenye mahoteli, kwenye maukumbi makubwa, lakini mimi nimeamua kuifanya hapa stendi ya mawasiliano kwa sababu mimi ni mtu wa mtaani. Hapa stendi ndio chanzo cha mitaa yote. Watu wanatoka wanaenda kwenye mitaa yao. Ukiona hapo nyuma kuna mabango, watu wanaenda Masaki, watu wanaenda Mbagala, watu wanaenda Tegeta, watu wanaenda Mwenge. Kwa hiyo hapa ndio source ya mitaa yote na mimi ndio rais wa kitaa. Kwa hiyo nikasema kwa nini tuende mbali? Hapa ndio source ya mitaa yote. Ningekuwa naweza kuifanya shughuli kila mikoa, nafikiri ningekuwa nafanya sehemu kama hizi, lakini kwa sababu hapa ndio source ya kila kitu na hii ni Dar es Salaam na hapa naweza nimepata waandishi wote, basi nikasema tuanzie hapa na taarifa zitafika kila mitaa yote, mikoa yote na Tanzania nzima. Nia na madhumuni leo ni rasmi kabisa, natangaza nimerelease albamu yangu ya kwanza tangu nianze mziki zaidi ya miaka 10.
Leo ndo nimetoa albamu yangu ya kwanza. So wananchi wangu wamenisupport kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikizungumza matatizo ya wananchi, nimekuwa nikiwasemea always, na ndio maana ndani ya miaka 10 na zaidi hiyo mpaka leo bado mimi nipo. Ukitoa wasanii watano wanaofanya vizuri, ukiniacha utakuwa umewakosea sana wananchi. Ni kwa sababu nimekuwa nikizungumza maisha ya watu ya kila siku kwenye mziki wangu. So leo rasmi albamu yangu imetoka. Albamu inaitwa Rais wa Kitaa. Album ina nyimbo 14. Hivi ninavyozungumza, ukiingia kwenye mitandao yote, digital platform zote tayari inapatikana. Nimeshirikisha wasanii kadhaa kadhaa kutoka nyumbani na nje ya Tanzania. Nimemshirikisha msanii kutoka Nigeria anaitwa Runtown. Nimemshirikisha Meja kutoka Kenya. Na kwa nyumbani nimeshirikisha wasanii kadhaa. Niwataje tu ambao nitawakumbuka kwa haraka. Nafikiri nawakumbuka wote. Ni albamu ambayo ina nyimbo 14. Nimemshirikisha Jux, nimemshirikisha Alikiba, nimemshirikisha Mario, nimemshirikisha AY, manager nikumbushe mwingine. Nimemshirikisha Maua Sama. Nimeshirikisha zaidi ya watu watano au sita kwenye hii album. Album tayari imetoka na inapatikana kwenye digital platform zote. Cha pili ni washukuru wasanii wenzangu wote ambao walikubali kuchukua time yao kushiriki kwenye albamu yangu. Mara nyingi sana niwaambie tu waandishi wa habari na wananchi popote pale walipo, moja kati ya wasanii ambao wanapata changamoto kubwa sana kuwashirikisha wasanii, na ndio maana napata gharama nyingi sana kwamba mbona kila nyimbo unaimba mwenyewe. Mimi huwa napata shida sana kuwashirikisha watu kwenye nyimbo zangu kwa sababu wasanii wa Tanzania wengi ni waoga, wanaogopa kusema ukweli, wanajua design ya mziki wangu. Kwa hiyo nikiwaambia tufanye wimbo wanaanza kurudi nyuma, wanasema lakini mimi ni mtu ambaye niliamua kusimama sehemu ambayo nina imani ni sehemu sahihi, na ndio maana mpaka leo nafanya vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo najivunia, lakini niwashukuru wasanii ambao wamekubali na walikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya kukamilisha albamu yangu. It means shukrani kwa mashabiki wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu, kwa sababu kwanza haikuwa rahisi. Ilifika kipindi ilibidi nimtumie mtu wimbo kwanza usikilize ndio asema okay sawa, huu tutafanya. So niseme shukrani kwa wasanii wenzangu wote ambao wameshiriki kwenye albamu yangu ya Rais wa Kitaa. Pili nishukuru ma producers wote walioshiriki kukamilisha albamu yangu. Niseme shukrani kwa sababu tumetengeneza chakula kizuri kwa ajili ya wananchi wetu, kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitusikiliza, wakitusupport. Maisha tulionayo bila mashabiki ambao tulionao, ambao ni walala hoi wenzetu, asilimia kubwa wasanii wa Bongo Flava tunatoka kwenye maisha magumu sana. Bahati mbaya au niseme bahati mbaya, tukifanikiwa huwa tunawasahau sana. Hawa wanaotusupport wana mchango mkubwa sana kwetu, so tuna kila sababu ya kuwakumbuka na kuwasemea. Sometimes tunaona changamoto ni nyingi kupitia viongozi wetu, kupitia kwa sababu wao ni binadamu pia, sometimes wanakosea. Sisi wasanii tuna sauti, wao hawasema. Sometimes tukizungumza tu, jamani, vitu vimepanda bei, wanajua kabisa huku mtaani watu wanalalamika. Inakuwa ni moja kati ya mchango mkubwa sana kwa mashabiki wetu. Mimi hicho ni moja kati ya vitu changamoto ambazo zinapitia kwenye muziki wangu, but nishukuru kusema watu wananisupport. Napenda the way ambavyo kila siku inanifanya nisikate tamaa. So yangu ina madini mengi sana, ina surprise nyingi sana. Nyimbo 14 wasanii niliowatajia nimewashirikisha. Na imani hakuna mtu atapeleka mbele hii album. Mpaka hapo niseme niwashukuru pia Boomplay. Boomplay wamekuwa wakinisupport sana kwenye hii album, wameweka kwenye platform zao. Niwashukuru Spotify na sehemu zingine zote ambao tayari wameshapandisha mziki wangu. Pia nishukuru timu yangu ya Free Nation. Wamekuwa bega kwa bega na mimi kwenye kukamilisha hii album. Either otherwise maybe nisingeweza kukamilisha album na ikatoka mpaka leo bila wao, kwa sababu Wamekuwa bega kwa bega na mimi. Kuna wakati vitu vilikuwa vinakatisha tamaa kwamba tunabidi tukamilishe wimbo fulani, msanii labda anakuwa na ratiba zake, mimi nilikuwa nachoka, lakini timu yangu ilikuwa bega kwa bega na mimi katika kunisukuma. Cha mwisho nimshukuru pia meneja wangu Mark, amekuwa mstari wa mbele sana, na ndio maana labda leo hata tumeweza kufanya hiki ambacho tunakifanya. Amekuwa akipambana mpaka ku make sure kila kitu kinaenda sawa. Niseme tu la mwisho kwa mashabiki wangu, waandishi wa habari, albamu yangu imeshatoka, ipo kwenye digital platform zote, inaitwa Rais wa Kitaa. Kuna ngoma ambazo ilibidi ziwepo kwenye album, baada ya kushindikana sijaziweka. Maybe zitatoka next project. Kuna zingine tulikuwa tumeshazifanya zikawa zimekamilika, lakini kuna changamoto za hapa na pale zilitokea. Kuna zingine hazikuweza kukamilika, lakini unajua nianza kuahidi album muda mrefu, karibu mwaka sasa. Hii ni album ambayo ni albamu yangu ya kwanza, lakini imetumia zaidi ya mwaka mmoja na nusu mpaka kuikamilisha. Ilifika time mpaka nilikuwa nachoka, lakini so nishaahidi kutoa album, nikasema nitaitoa tu na nita make sure nimekamilisha. Baada ya kuona nimepata nyimbo 14 ambazo zimekamilika, ziko heavy kabisa, nikasema acha iende. Kila unayemuona nimemshirikisha kwenye albamu yangu hii, kwa watu wote walitambue. Kila unayeona ameshiriki kwenye hii album, amini kabisa kwamba huyo ni mshikaji wangu, na mimi na yeye tuna chemistry, mimi na yeye tunazungumza, mimi na yeye tunacheka sometimes, umeelewa? Mimi niko hivi, mimi niko real sana. Kama hatuelewani siwezi kulazimisha mimi na wewe tuelewane, umeelewa? Nikihisi wewe ni msanii mzuri, unafanya kazi nzuri, lakini una tabia zako ambazo mimi na wewe haziendani, sitotaka hata nikushirikishe kwa sababu utaniletea makuzi, nitakuchukia, nitakumind, itakuwa haina faida. So kila niliyemcheki, niliyemshirikisha, nilikuwa najua huyu hatutoshindwana. Umeelewa? So support ipo kwa asilimia kubwa sana. Nadhani ni picha ambayo kila mtu amekalili. Ukiimba na Jux inabidi uimbe mapenzi. Naomba watu wakasikilize album. Watu wakasikilize album. Hicho tu ndio naweza nikakujibu. Watu wakasikilize album and then watatoa comment zao. Pia nimalizie swali lako kwamba Rais wa Kitaa inambeba Nay wa Mitego. So anaweza kuzungumza chochote kile kwamba huyu ni Nay. Pia kwenye album lazima uonyeshe nje ya box wewe ni nani. Sio uwape kitu kile ambacho wanakitarajia wao sana. Pia lazima ucheze nje ya box kwamba okay, mimi ni msanii, naweza nikafanya chochote kile kwenye mziki. So watu wakisikiliza albamu yangu watajua nimefanya nini cha ziada. Ndio maana nikasema hii ni albamu yangu ya kwanza. Nilikuwa nataka kufanya kitu cha tofauti kabisa. Sikutaka kufanya na producer mmoja kwa sababu mimi nina label na studio ya Free Nation pia. Ningeweza kufanya nyimbo zote studio kwangu, lakini kama ulivyosema kwenye albamu yangu kuna producers karibu 8 kama sio 9. Yaani nitaka kufanya kitu cha tofauti. Albamu iwe na test ya tofauti. Yaani ukisikiliza radha na mdundo wa producer huu unaofuata unasikia kitu kingine kabisa. Ndicho ambacho kipo kwenye albamu yangu. Na ndio maana ime take time. Ningeweza kufanya mwenyewe kwenye studio yangu, nafikiri ingechukua hata miezi miwili mitatu au mwezi mmoja, kwa sababu ni time tu ya kwenda studio. Lakini timetable za producers wengine pia zilikuwa zinasumbua. Unaweza kukuta bwana mmepanga hivi, ana ratiba hii, leo unaenda huku, kesho unaenda huku. So hiyo ilikuwa ni katika kufanya album bora kabisa. Na imani albamu yangu ya Rais wa Kitaa ni album bora kabisa. Kiwangu mimi ni watu wa mtaani. Kama unaona kuna mama ntilie hapa, kuna wamachinga, kuna makonda, kuna watu wa kila aina wameacha shughuli zao wamekuja kunisikiliza. Wauza maziwa, yeah. Wamekuja kunisikiliza kwa sababu mimi wanaamini kabisa mimi ndio msemaji wao. Wanaamini mimi ndio rais wa kitaa. Wanaamini mimi ndio mtu ambaye naweza kuwasemea matatizo yao. Tofauti yangu mimi na wasanii wa singeli ndogo sana. Naweza nikakupa mfano mzuri. Hakuna mtu anaweza kushindana na wasanii wa singeli kwenye show zaidi ya Nay wa Mitego ambao ndio rais wa kitaa. Kwa sababu mziki wa singeli ni mziki wa mtaani. Kwa watu wa mtaani wale wenye maisha ya kawaida sana ndio wanashabikia huo mziki. Ndio maana ukikutana nao na mimi kwenye show tutavurugana, tutapelekana kwa sababu mashabiki wetu na design hii. Mimi nasikiliza sana singeli. Sina wasanii wa Bongo Flava wengi ambao ni washikaji zangu, lakini asilimia kubwa ya wasanii wa singeli ni wasanii ambao naweza nikapigiana nao simu tukacheka tukataniana, wakaja nyumbani wakanitembelea, lakini sio wa Bongo Flava. So imekosekana tu time ya kumshirikisha msanii kwenye albamu yangu, lakini next project wasanii wa singeli kwangu mimi ni simple zaidi.
Moja kati ya changamoto ambazo nimezipitia hapa katikati ni hii ambacho amekiuliza. Nilijipa time ya mimi kupeleka kwanza albamu yangu ili nikianza kudeal na wasanii wengine kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wengine niwe niko free. Nilikuwa na deni kubwa sana kwa mashabiki wangu. Nikasema acha nilimalize hili and then issue ya wasanii wengine kutoka Free Nation inakuja. This time nitakuwa na time ya kuwa push, nitakuwa na muda wa kuwafanyia promotion, nitakuwa na muda wa kufanya kila kitu kwa ajili ya wasanii wa label na wasanii wengine ambao tutahisi wana potential ya kuweza kuwasukuma na kufanya tukawa ni sehemu ya msaada wa industry ya music ya Tanzania ya kuwasukuma vijana kwa sababu tayari ni ajira. So nadhani baada ya muda mchache tutasikia lolote kutoka Free Nation.